Kilichofanyika 77 ni kwamba kuliundwa kamati ambayo iliundwa kwa lengo la kusimamia kuunganisha vyama vya TANU na Afro Shirazi. Kamati hii ilikuwa na wajumbe 20, 10 kutoka Zanzibar, yani kutoka ASP kwa hakika, na 10 kutoka TANU kwa maana kutoka Tanganyika. Sasa watu hawa baada ya kusimamia kuunganishwa vyama na wakatengeneza katiba ya chama chao kipya cha CCM, ghafla aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ambaye sasa ndio pia mwenyekiti wa chama hichi kipya kilichoanzishwa, Chama cha Mapinduzi, Mwalimu Nyerere, akawafanyia kini macho watu kwa kuitangaza hii tume ya kuandika katiba ya CCM kwamba ati ndio tume ya kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano. Na kilichofanyika, ukisoma katika historia, muda hauturuhusu hapa lakini kueleza yote, lakini kilichofanyika ni kwamba ile tume ilishapewa kazi kabla hata haijatangazwa kwenye gazeti rasmi la serikali, yani official gazette. Kilichofanyika kilikuja kutaka kuhalalisha ambacho kilikuwa kimeshaamuliwa, na wengi tunaamini kwamba hata hiyo rasimu ya katiba wala haikuwa imetengenezwa na tume ile. Kulikuwa na wanasheria huko wamewekwa chumbani pale wametengeneza ile tume, ilitumika tu kuhalalisha kwamba masharti ya mkataba wa muungano yametimizwa. Haidhuru tume ile haikufuata sifa ambayo ilitakikana. Lakini jingine ile.